Amesema al-Allama Saleh ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahullah ta'ala alipokuwa akielezea masala miongoni mwa yale ambayo yaliyozushwa kwa mnasaba wa mfunguo sita, akasema hafidhahullah ta'ala: fadalilu al-mahabba huwa al-ittiba' wal-iqtida' wa tatbiq sunnatihi sallallahu alayhi wasallam wa tarku ma naha anhu wa hadhara minhu. Asema rahimahullahu ta'ala, kwa hakika dalili ya mapenzi kwamba wewe uonekane una mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa littiba'. Dalili na alama ya mapenzi ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliqtida, bali kujigeza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tatbiqu sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, bali dalili ya mapenzi na ishara ya mapenzi ni kuzitabikisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kivitendo, wa tarku ma naha anhu, na alama yenye kuonyesha kwamba mtu ana mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuachana na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Waqad hadhara sallallahu alayhi wasallam min albid'a, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha kutokamana na bid'a wal khurafat, bali mambo ya itikadi zilizokuwa potofu. Wa hadhara min ashirk, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataza kutokamana na shirki. Wa hadhara min wasaili shirk, bali akakataza kila njia itakayowapelekea watu kuingia na kutumbukia katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi ya'malu hadhihi al-ashya, yule ambaye atakayefanya mambo haya, akafanya shirki, akafanya maasi, akafanya bid'a, akafanya mambo ya uovu, yoyote atakayefanya mambo haya, la yakunu muhibban lirrasul, huyo hawezi kuwa yeye ni mwenye kuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam.